Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Kifupi ni kwamba tunazungumzia ziara ambayo ameifanya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB yuko Ulaya Mashariki, kiongozi ambaye amekuwa madarakani kwa kipindi cha miaka yote 25 24, lakini hakuwahi kuzuru ama hakuwahi kutembelea taifa la Korea Kaskazini ama Pyongyang tangu mwaka 2002. Lakini kikubwa ni kwamba ni kudumisha ushirikiano, kujenga udugu na mshikamano. Hii ni baada ya ziara aliyoifanya Kim Jong Un mwaka mmoja nyuma kwenda nchini Urusi, na kule alikofika Urusi alitangaza waziwazi ya kwamba yeye kama Kim Jong Un pamoja na serikali yake ya Korea Kaskazini basi watakuwa wako tayari kabisa kuiunga mkono ama kuisapoti Urusi katika operation yake kwa nchini Ukraine, kwa sababu kumbuka ya kwamba maadui wa Korea Kaskazini na maadui wa Urusi ni maadui wanaofanana. Kwa hiyo kauli ambayo alizungumza Kim Jong Un ya kwamba yuko tayari kumsapoti Urusi katika harakati zake za vita huko Ulaya, huko Ukraine Mashariki. Tukumbuka pia vile vile Kim Jong Un huyu aliomba Urusi aweze basi kumsaidia katika upande zima swala zima la kuunda ama kutengeneza ndege za kivita. Utakumbuka Korea Kaskazini ni moja ya nchi ambayo haina ndege za kivita, inatumia ndege za kivita za zamani ambazo ndege hizo pia asili yake ni huko huko Urusi. Hivyo basi Kim Jong Un aliomba aje asaidiwe kufanya hivyo, lakini pia vile vile Kim Jong Un aliomba kusaidiwa teknolojia ya kutengeneza drones za kisasa zaidi, drones ambazo Urusi, Korea Kaskazini ni kama vile hawana. Lakini vile vile Kim Jong Un utakumbuka baada ya ziara ile Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, basi alimzawadia ndugu yake gari la kifahari kabisa, gari hatari kabisa, gari ambalo haliwezi kupitisha risasi, gari ambalo ni la kisasa kabisa, basi aliweza kupatiwa. Lakini hata hivyo vile vile basi pia vile vile ni wazi kabisa kwamba Kim Jong Un akamwalika ama akamkaribisha Vladimir Putin basi apate kutembelea huko nchini Ukraine siku moja, ili mwisho wa siku basi wadumishe uhusiano zaidi. Ndio hivyo, kwa mara ya kwanza historia imewekwa na historia imevunjwa, sababu mara ya mwisho kabisa kwa Vladimir Putin kutembelea Korea Kaskazini ilikuwa ni miaka ya mwanzoni kabisa, miaka ya 2000 ama 2001, ndio kipindi ambacho Urusi ama Vladimir Putin aliweza kutembelea taifa la Korea Kaskazini. Na sasa hivi tunaona wazi kabisa kwamba historia imevunjwa, ni miaka 24 tangu Vladimir Putin atembelee taifa hilo. Ila kipindi hiki ambacho ametembelea Korea Kaskazini ndio kipindi mwafaka ama ndio kipindi fasaha kabisa, kwa sababu ndio kipindi ambacho Marekani na Umoja wa Ulaya wanaisakama sana Korea Kaskazini, wanamsakama sana Vladimir Putin, wakimlaumu ya kwamba Vladimir Putin amevamia Ukraine, lakini pia wanamlaumu katika mengi sana. Mwisho wa siku ni kwamba Vladimir Putin na Kim Jong Un aka Kiduku aka mzee wa kutetemesha wamesaini mikataba mbalimbali. Mmoja mkataba mkubwa ambao wamesaini ni kwamba wasaidiane kivita, wasaidiane kwa silaha, wasaidiane katika swala zima la usalama na ulinzi, wapiganie mataifa yao sababu adui yao ni mmoja. Kwa kuwa adui yao ni mmoja, basi wamekubaliana wao kama wao kusaidiana katika hali na mali. Ikitokea Korea anashambuliwa, basi ifahamike ya kwamba Urusi anatakiwa amsaidie Korea. Ikitokea pia Urusi anashambuliwa, basi Korea amsaidie Urusi katika kazi kama. Lakini mchezo ni kwamba Marekani, tukumbuka, asema wazi kabisa kwamba Korea ni nchi ambayo imekuwa ikimsaidia Urusi makombora ya masafa ya wastani na masafa marefu. Kwa mwisho wa siku ni kwamba hawa ni washirika wa karibu ambao wamekuwa wakisaidiana kwa karibu, isipokuwa sasa hivi wamesaini mkataba mkubwa, mkataba mpya ambao unazifanya nchi hizi mbili ziwe na uwezo mkubwa wa kushirikiana kijeshi ili kupambana vita dhidi ya Magharibi ama vita dhidi ya Umoja wa Ulaya ama vita dhidi ya Marekani. Lakini pia kifupi vile ufahamike kwamba baada ya hapo Vladimir Putin, lakini sio mara ya kwanza kwa Putin kuisaidia Ukraine, ama sio mara ya kwanza kwa mataifa ya Magharibi kuisaidia Korea Kaskazini. Ifahamike ya kwamba mwaka 1950 Kipindi ambacho Korea Kaskazini amevamiwa na Marekani kwa kushirikiana na Korea Kusini na mataifa mengine. Kumbuka basi ya kwamba aliyemsaidia Korea Kaskazini kushinda vile vita vya mwaka 1950 mpaka 53 alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Vladimir Milovic Putin. Lakini pia vile vile ilikuwa ni Urusi kwa kipindi hicho, alikuwa sio Putin, ilikuwa ni uongozi wa nadhani uongozi wa Joseph Stalin alikuwa amekwisha ingia madarakani, na alikuwa uongozi wa Nikita Khrushchev. Nikita Khrushchev mwaka 1953 alikuwa ni Joseph Stalin, baadaye akaingia Nikita Khrushchev mwaka 1954. Lakini wote kwa ujumla Urusi, viongozi wote kuanzia Vladimir Lenin uje kwa Joseph Stalin uje kwa Nikita Khrushchev, wote viongozi hao wamekuwa karibu kabisa kumsaidia Kim Jong Un aka Kiduku, ama kuisaidia Korea Kaskazini kwa ujumla, kwa sababu udugu wa Korea Kaskazini na Urusi ni wa muda mrefu. Na kwa mara ya kwanza tunashuhudia kwamba Korea Kaskazini na Urusi wamesaini mkataba mpya ya kwamba wao wana uwezo wa kusaidiana katika ulimwengu wa vita pale ambapo inapotokea tatizo, pale ambapo inapotokea ugomvi, basi waweze kusaidiana. Lakini utakumbuka pia miaka hiyo ya mwaka 1967 mpaka 85, taifa lingine la Vietnam. Vietnam ilikuwa ni moja ya taifa pia ambalo lina ushirikiano wa karibu sana na Urusi, taifa ambalo lilikuwa lina ukaribu sio wa mashaka na Urusi kipindi hicho. Lakini baadaye kwamba tunafahamu katika vita vya Vietnam dhidi ya Marekani, ambapo Vietnam vita hivyo walishinda kama ilivyo kwa Korea Kaskazini ilishinda vita. Utakumbuka aliyeisaidia Vietnam sio mwingine, alikuwa ni Mrusi kwa miaka hiyo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia na kuifuatilia historia, Vladimir Putin ametoka Urusi ameenda Korea Kaskazini, sasa hivi yuko Vietnam. Ni watu ambao wamekuwa na ushirika wa muda mrefu. Lakini pia vile vile utakumbuka umoja wa kimataifa kama Marekani wamekuwa wakipambana kipindi kirefu sana kuhakikisha kwamba wanamtenga Vladimir Putin, lakini Vladimir Putin anasema kwamba hakuna mtu anaweza akamtenga Urusi. Mwisho wa siku ni kwamba Urusi basi amejitahidi kuanzisha mahusiano na mataifa ambayo alikuwa na mahusiano miaka ya nyuma. Utakumbuka pia akienda Vietnam pia atasaini mikataba mingine mipya, ameenda Korea kule amesaini mikataba mingine mipya, alienda China akasaini mikataba mingine mipya, na mwisho siku waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov amekuwa akizunguka duniani kote kujenga, kudumisha uhusiano na kuifanya Urusi iendelee kuwa na nguvu pale ilipo, kwa sababu Urusi sasa iko chini ya vikwazo. Hata hivyo bado spidi ni kali, kasi ile ile, mwendo wa ngili, meno nje. Vladimir Putin anapambana vibaya mno, anawanyosha nchini Ukraine, anawanyosha kwenye propaganda, anawanyosha kwenye uchumi, anawanyosha kwenye nyambizi. Yani Vladimir Putin yuko vizuri kiasi kwamba wa magharibi, Marekani na baadhi ya mataifa ya washirika wake ikiwemo Stoltenberg amesema wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ni kwamba ni uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini ni uhusiano ambao una mashaka na ni uhusiano ambao ni tishio kwao. Kwa hivyo hawawezi kuruhusu mataifa hayo yakaendelea kudumisha uhusiano. Lakini pia vile vile utakumbuka Marekani amewekewa vikwazo China kwenye ushuru wa magari, kwenye ushuru wa bidhaa zake ambazo zinaingia nchini Marekani. Kwa hiyo ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, zinavyozidi kutembea, ndio hivyo hivyo Marekani amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba anaibana China, kwa sababu anamlaumu Mchina kwamba Mchina amekuwa akihusika moja kwa moja kwa vitendo vyake vya kuisapoti Urusi. Kwa hivyo Mchina vile vile amekuwa akichochea Urusi kuivamia Ukraine. Maana kwamba Mchina ni mchochezi ambaye anaipa nguvu Urusi kuweza kufanya kile ambacho Urusi inakifanya nchini Ukraine. Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapa sasa Marekani huku yuko na China, huku yuko na Urusi, huku yuko na Korea Kaskazini, huku yupo na Irani, huku yupo na Venezuela, huku yupo na Cuba. Kwamba Marekani amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anawabana wale wote ambao wameonekana kumsaidia Vladimir Putin katika operation yake nchini Ukraine, kitu ambacho kimesababisha sasa sintofahamu ama kuongeza chuki ama kufanya Vladimir Putin aweze kufikiria mara mbili mbili, na mwisho wa siku Urusi ameanzisha operation yake.
Katika bahari zote kubwa amesambaza karibia nyambizi 12, kwa sababu taarifa za mwanzo kabisa tulisikia kwamba Urusi amepeleka nyambizi nchini Cuba, na nyambizi nyingine tulisikia imeenda nchini, imeonekana Uingereza. Lakini pia vile vile ni wazi kabisa kwamba taarifa zilizopo ni wazi kwamba Urusi amesambaza karibia nyambizi 12 maeneo tofauti tofauti duniani ili kujihami na uchokozi ama na chokochoko za Marekani. Ndio maana unaambiwa kwamba chokochoko mchokonoe pweza wa ulimwengu utayaweza. Lakini Vladimir Putin ameendelea kusimama kidete na kuwa na nguvu dhidi ya maadui zake, na hii ziara yake kuelekea Korea Kaskazini ni ziara ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Kim Jong Un amezungumza, amesema wazi kwamba yeye kama yeye ataendelea kumuunga mkono Vladimir Putin na ataendelea kumpelekea makombora masafa marefu na masafa ya wastani, na ataendelea kumsaidia kila aina ya msaada anaohitaji, kwa sababu anamuunga mkono Vladimir Putin katika operesheni yake huko nchini Ukraine, anamuunga mkono Vladimir Putin katika operesheni yake dhidi ya watu wa Magharibi, anamuunga mkono Vladimir Putin katika kila sekta. Hichi kitu ambacho amekifanya Vladimir Putin kutembelea Korea Kaskazini ni kitendo ambacho hawakukitegemea, lakini ni kitendo cha kihistoria. Amepokelewa kwa kishindo, nderemo na vifijo. Maana ni kwamba ni wazi kabisa Vladimir Putin na Kim Jong Un sasa wameanzisha ukurasa mwingine mpya, ukurasa ambao umewafanya waweze kusaini mkataba mkubwa ya kwamba wote sisi, mimi kama Urusi ni adui mkubwa wa Marekani, wewe Korea Kaskazini ni adui mkubwa wa Marekani, kwa hiyo tuungane sisi tupambane vita dhidi ya Marekani. Maana ni kwamba maadui wameungana dhidi ya adui wao wa siku zote. Yaani adui mkubwa wa Korea Kaskazini ni Marekani na adui mkubwa wa Urusi ni Marekani. Kwa hiyo maadui wameungana, maadui wawili wameungana dhidi ya adui yao mmoja ambaye amekuwa akisababisha sintofahamu na ukosefu wa utulivu katika mataifa yao. Kikubwa zaidi, Kim Jong Un yeye anamiliki makombora masafa marefu, anamiliki pia makombora ya nyuklia, anamiliki makombora ya hydrogen, anamiliki makombora ya wastani, anamiliki drones pia, ameanza kutangaza juzi hapa. Kwa ni kwamba Korea Kaskazini na Kim Jong Un yeye atakuwa anamsambazia kama alivyokuwa akimsambazia, anamsambazia risasi, anamsambazia mabomu, anamsambazia vitu mbalimbali ili kuweza kumsaidia Vladimir Putin aweze kutekeleza ama kuendelea na kile anachokifanya huko nchini Ukraine. Kitendo hicho kimewaghadhabisha na kuwakasirisha watu wa Magharibi, wakina Stoltenberg na viongozi wengine kama wakina Joe Biden na waandamizi wengine Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, wote ambao wako upande wa Marekani. Na kauli ambayo wameizungumza Vladimir Putin na Kim Jong Un, wamesema kwamba wako tayari kupambana na Marekani, wako tayari kupambana na Umoja wa Ulaya, wako tayari kupambana na mtu yoyote ambaye ataamua kushirikiana na Marekani na Umoja wa Ulaya, kwa sababu wao ni watu ambao adui yao mkubwa ni Marekani. Kwa hiyo adui wa rafiki yako naye ni adui yako, na rafiki wa adui yako anaweza kuwa rafiki yako, ila pia anaweza kuwa ni adui yako mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba vita lazima viendelee, vita lazima vipigwe. Kwa hiyo hiyo ndio moja ya makubaliano ambayo wamefikia makubwa kati ya Urusi na Kiduko, ya kwamba wameunda NATO yao, wameunda NATO ndogo kwamba tushirikiane, tuwe kitu kimoja dhidi ya Marekani ama dhidi ya watu wa Magharibi. Lakini sawa ya kwamba pia mkataba umesainiwa kwamba ukimchokonoa ama ukiivamia Korea Kaskazini basi imekula kwako, ukajichanganya ukaivamia Urusi basi imekula kwako. Hawa watu wamesaini mkataba kwamba ukimchokoza mmoja wapo basi umewachokoza wote, ukimchokoza mmoja wapo umewachokoza wote. Sasa cha msingi ni kwamba fata nyuki basi ule asali. Fata nyuki ule asali, ndio maana yake ni hivyo. Na baada ya hapo tunaona mwisho ni kwamba Vladimir Putin, rais wa zamani wa KGB, anaelekea Vietnam. Vietnam ina historia pana sana. Uhusiano wa Urusi na Vietnam ni muda mrefu. Urusi amewahi kuisaidia Vietnam kipindi ambacho ni kigumu sana katika vita vya Vietnam, kama mnakumbuka, Vietnam Kaskazini na Vietnam Kusini. Urusi alisema